Referee Pendo Njau anakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo kuongea nao na pambano letu kuanza rasmi.
Sitaruhusu any rough punch. Rough punch yoyote sitoiruhusu. Naomba nidhamu kwenye mchezo. Nyinyi nyote ni maprofessional, msipigane mtu akienda chini. Nawatakia mchezo mzuri. Touch gloves. Touch gloves.
Okay, seconds out of the ring, seconds nje ya ulingo.
Naam.
Dominic Salamba pambano lake linalokuja.
Naam, na tayari kashachagua bondia wake.
Kashachagua. Haya, Alibaba Tarimo bondia ambaye ni bondia aliyefanikiwa kumpiga Hassan Mwakinyo wakati anaanza ngumi, lakini baadaye alikuja kupigwa na Mwakinyo. Jana walionjana pale. Alipata kibao kutoka kwa Mandonga akasema wallahi kesho itakuwa ni tabu, naanza na kisusio. Wewe Mandonga utakuwa ni kisusio.
Naam.
Haya, Alibaba Tarimo bondia wa muda mrefu sana, amecheza mapambano mengi, kashakutana kina Thomas Mashari marehemu. Leo tutaona skills. Mandonga kakubali tayari ya kichwa, kakubali.
Nice right hand.
Huyu Alibaba yuko makini kwa sababu ngumi yake moja imemgusa kidevu Mandonga hapa.
Na Mandonga weakness yake ni ile ile, nimeona pia ameanza nayo hapa.
Ndio
Muda mwingi mikono inakuwa iko chini.
leo hajaingia kama alivyocheza mechi ya Morogoro, aliingia guard ziko juu kabisa,
Mikono inakuwa iko chini. Na amekuwa akifanya hivyo hata kwenye clinching. Yaani akiwa na clinch unaona mikono anaiachia hivi chini, kitu ambacho kinakuwa kinamuexpose yeye kwa punches za mpinzani wake.
na reaching leo imekuwa ni nani? Alibaba anajua nadhani kutumia urefu wake.
Naam, ana reach advantage dhidi ya Karim Mandonga ni mrefu. Kwa hiyo natarajia kuona akiboxi sana kutokea mbali kama hivi akitumia jabu yake na close ambazo ni ngumi always huwa zinakuwa effective sana kwenye ukiwa unachezea mbali kama hivi.
Wamegongana hapa, naambia futa, hamna knockout.
Yes, haikuwa knockdown ambayo ilitokana na ngumi halali.
Haya.
Na bahati nzuri mwamuzi Pendo Njau ameliona hilo.
Na leo sijui ipo nini, pepesu pepesu au wapi, kwa sababu Mandonga bado ana hasira bwana. Unajua aliahidiwa safari afu akwenda.
Naam, akwenda na Mandonga anakwambia
Alijiandaa sana safari ile kwenye ngumi kwa sababu
ametuandalia pelesu pelesu, wakati Alibaba Tarimo yeye ana bolo punch.
ile kataa imeondoka.
Bolo punch. Kwa ni bolo punch dhidi ya pelesu pelesu.
I say, Bo Punch alikuelezea vipi Alibaba hiyo?
Of course naifahamu bolo punch. Ni ngumi ambayo unajua jina la bolo punch asili yake ni Ufilipino.
Ndio.
Ufilipino wana kama kisu kama nyengo fulani ya kukatia majani.
Kama machete hivi.
Kwa hiyo ile nyengo ndio wakapatia jina la bolo punch. Kwa ni ngumi kama huku fulani hivi ni bolo punch, yeah. Kwa ni bolo punch dhidi ya pelesu pelesu.
Alibaba Tarimo ni mzoefu, hana papara, ni tofauti kabisa nilivyomwona Mbelwa, lakini pia motivation ya Mandonga kwenda Qatar nadhani alitrain sana kwa ajili ya Qatar. Kama unaona, lakini leo sijamuona kama ana ile zile mishemishe zile. Maana siku ile aliingia Mandonga safi sana, piga pale ngumi moja nzuri pale, counter nzuri, anahesabiwa ni countdown, knockdown safi safi
Yeah. Nice left hook. Ilikuwa knockdown kwa sababu glove yake iligusa kwenye canvas, na kwa mujibu wa sheria glove ikigusa kwenye canvas hiyo ni knockdown na lazima mwamuzi akuhesabie.
kabisa, ikigusa tu
So Karim Mandonga amefanikiwa kuandikisha knockdown kwenye raundi ya kwanza ya fight, kwenye fight ambayo kuelekea mwishoni ni Alibaba ndiye ambaye alikuwa amecontrol, lakini mwishoni kabisa left hook kali inatua kwenye kichwa cha Alibaba, anakwenda kwenye canvas na mwamuzi Pendo Njau ana count.
kupata knockdown moja.
Hii ilikuwa knockdown ya kwanza ambayo haikuwa halali.
Ya haikuhesabika. Ya waligusana hiyo. La unapomwona Mandonga ni tofauti kabisa. Mandonga pia amebadilika.
Na hii ndo left hook ambayo ilimpeleka kwenye canvas Alibaba na hivyo kumwandikisha Alibaba Tarimo ana kazi ya
Hiyo ameonja ule uzito wa ngumi ya Karim
naam, ilikuwa ni left hook ambayo ni kama hakuiona, na mara nyingi ngumi ambazo zina madhara ni zile ambazo hakuziona wakati zinakuja.
Toa hiyo chupa.
kabisa. Ngumi ambayo huitegemei lakini inakuja kwa kasi aina yake.
Naam.
Hapo Mandonga anaikataa ile. Tayari anaikataa kaingia ndani.
Unaona hiyo mikono ya Karim amekuwa akidondosha chini kwenye clinching kama hivyo, anadondosha chini. Sasa kwa bondia mjanja anaweza anakukatafu na Anapanda na ngumi ambayo inakuwa ni hatari kwako.
Anakusukumia huku pale. Karim Mandonga dhidi ya Alibaba Tarimo.
Kama hivyo ana clinch mikono ikiwa ameitambaza ambayo ni hatari.
Pako wazi. Haya. Alibaba Tarimo dhidi ya Karim. Pelesu pelesu hiyo imekataa kwenda sehemu yake. Bado inamtafuta Alibaba, inaenda imo, inarudi sia. Lakini sasa hivi iko AICC hapa. Inazunguka zunguka. Hiyo Alibaba naye anasukuma ngumi. Lakini ambacho nimekiona mpaka sasa hivi Aidan, tukiwa tuna mali karibia tunakwenda raundi ya pili inaelekea dakika moja, mabondia wote wawili hawa hawasukumi body punch.
Naam. Kila bondia amewekeza kwenye kuwinda kichwa. Yaani ni kama kila mmoja anatafuta knockout ambayo itatokana na head punch. Kidevu sana sana ndio eneo ambalo naona kila mmoja amekuwa akiliwinda na kuacha kupiga chini kwenye tumbo ambalo pengine
Kila mmoja karuhusu ngumi kwa mwenzake.
naam.
Bondia mjanja pale angepiga ngumi pale pale. Mikono ilikuwa chini. Wote. Sukuma ngumi Alibaba. Kama isingekuwa ile canvas, Alibaba anahesabu hesabu.
Yeah, yani ile knockdown ni kama imepunguza kitu kwenye kadi kwa raundi ya kwanza ambayo ni kama alikuwa amekuwa kwenye control kwa sehemu kubwa ya round.
Lakini ile knockdown yake kabisa. Kabisa. Piga pale ngumi. Uzuri ni kwamba bwana Mandonga akirusha ngumi hapo ulingo unasikia unatikisika.
Break. Stop. Stop.
Aidan, Mchanja na Mchanjo wamezua jambo hapo.
Naam. Naam.
Kwa sababu watu wanasema mbona mpigani kama wale vijana? Yaani hilo ni neno ambalo ndo linatembea humu.
Wamewapa deni.
Stop. Stop.
Raundi ya pili hiyo inakamilika. Alibaba unamuona yuko hoi.
Tumia jabu yake na height yake kusukuma kutokea mbali, lakini raundi ya pili ni kama ametelekeza jabu yake, uone akitumia sana jabu yake, uone akikeep distance, amekuwa akiingia kwenye umbali wa karibu na kujaribu, I mean, kujaribu.
Chaji itaisha leo. Haya, raundi ya tatu hiyo. Mandonga anapeleka Peresu. Naona kaamua sasa nimalize mchezo.
Break. Stop. Stop.
Referee anamwambia achaneni, piganeni. Yes, mmetaka wenyewe na mmesaini kwamba mnaenda kupigana. Huu sio muda wa kucheza blues.
Stop. Stop. Stop.
Alibaba amekuwa na tabia akiingia kwenye clinch kama hivyo anakamata shingo tena anapiga body punch kwa Karim.
Ndio.
Na ni kama Pendo ameiona. Hii ilikuwa ni mara ya pili imeiona, lakini bahati nzuri mwamuzi ameiona na ameweza kumuonya.
Maana yake pale ungesema kwamba kwa sababu Upendo ni Njau na Alibaba ni Tarimo, basi angeweza kubeba beba kivitu, lakini weledi umechukua nafasi yake kweli kweli.
Lakini uweledi umechukua nafasi yake. Naam.
Hapa wanaweza kugongana hawa vichwa kwa sababu kuna namna ambayo wanaingia vichwa vyao vikitoka. Hii ni Boxing Day. Piga ngumi pale Mandonga.
Nilitarajia pengine kumuona Alibaba akitumia hiyo reach advantage ambayo yuko nayo kupiga kutokea mbali, lakini imekuwa ni tofauti.
Yeah.
Ameamua kuwa kuchezea karibu sana na kubadilishana punches na Karim Mandonga, na muda mwingi tumeshuhudia clinching raundi iliyopita na raundi hii pia.
Kafanya kile ambacho amekisema Alibaba hapa wakati wanasogea kutenganishwa, akapiga uppercut kwa haraka sana.
Na kama hivi Mandonga mikono iko chini.
Yeah.
Sasa kwa bondia mjanja anakukataa afu anapiga hapa kati pale pale.
Uppercut hapo. Timing kwa vile ya timing. Na Mandonga jambo kwa trash talk pale, maana nimeona bado wanasogea. Alibaba bondia mzoefu sana. Bondia mzoefu sana. Amecheza muda mrefu sana.
Na amepigana na bondia wengi kama Nyilawila, Jafet Kaseba ni miongoni mwa majina ambayo Alipata nafasi ya kupanda nao ulingo mmoja.
Na wengine wamemkuta akiwa katika muda ambao amechoka. Leo hii sasa Mandonga zamu yake kushikwa yeye. Oh! Kawai pembeni kabisa Karim Mandonga
Experience matters. Mara baada ya Karim Mandonga kumpeleka chini Alibaba Tarimo amekimbilia kwenye neutral corner ili kumnyima fursa Alibaba kuweza kupata muda wa kurecover.
ili kocha refa hawai kuzoea.
Gadi kama uko vizuri.
Haya.
Oh!
Haya. Inabidi aingie kwa timing.
Oh! Oh!
Anamwambia futa na
Kengele imemuokoa Alibaba Tarimo.
Kengele imemwokoa. Kengele imemwokoa.
Pelesu Pelesu on the 1 and 2.
Mandonga kasugua kijotijoti hapa, sio ya ndani.
Naam, na hii ndo knockdown yenyewe. Ilikuwa ni right,
Left. Right.
ilikuwa right ndio ambayo imempeleka chini kwenye canvas.
Yeah.
Na wakati amenyanyuka Mandonga akaenda faster kufanya follow up. Tarimo of course alimpeleka chini kwenye canvas na alihesabiwa.
Yeah, round.
Kwa ni knockdown ya tatu ndani ya raundi tatu.
Mandonga sijui kaambiwa nini, amekuja kuambiwa sana kwamba ameambiwa usiachie. Mandonga ameambiwa usiachie. Peleka moja kwa moja. Mandonga anakwenda, Mandonga anapeleka pelesu pelesu. Pelesu pelesu, feni feni. Doha Qatar.
Stop! Stop! Nikiona kichwa nitakataza, sijaona kichwa, sawa?
Mandonga kama anamkataa, kama anamkataa afu anarudi. Mandonga kama anakataa vile, kama inakuja alafu anapeleka.
Moja kati ya vitu ambavyo nimeona Karim ameimarisha sana kwenye hili pambano ni namna ambavyo amekuwa akislip punches.
Huyu Alibaba Tarimo si tu kwamba ni bondia muda mrefu, kwa sababu kuna bondia kijana yoyote angekutana na hizi ngumi za Mandonga asingekuwa amestahimili mpaka hapa. Lakini Alibaba Tarimo bado yupo na ile unajua kale kandevu kale alichokaweka kale kama askari fulani wa zamani, kapo kwa juu pale.
Na yeye anakwambia alipata nafasi ya kwenda polisi, lakini bahati mbaya kutokana na changamoto mbalimbali zilimfanya atoke kule. Hizo tattoo ni miongoni mwa mambo ambayo alimfanya akose kazi ya polisi.
Hivi alivyoingia Mandonga angeweza kukutana na ngumi, lakini ni ustamilivu huko pale. Wote wawili, anarusha ngumi nyingine pale pelesu pelesu, bado shughuli inaendelea. Ngumi ni za moto,
Stop, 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 stop.
mambo yanakwenda kweli kweli.
Stop the fight. Stop. Stop. Nimesema stop.
Mandonga akaamua sasa, ngoja nikushike kabisa, maana naona una vingumi ngumi unanipiga piga ambavyo havina hata mawasiliano.
Kwa hizi knockdown tatu ambazo tayari Karim Mandonga yuko nazo, nafikiri kuna uwezekano mkubwa ipo mbele kwenye scorecards.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni fursa yeye sasa kuanza kulinda hizo points ambazo tayari yuko nazo na kuachana na haya masuala ya kubadilishana punches kama hivi, kwa sababu
Angeweza kuumia kwa sababu anaingia kwenda kubadilisha punches.
na huku akiwa guard haiko eneo lake, amekutana na counter right head nzuri sana, lakini bahati nzuri haikuonekana kumuumiza.
Yeye anataka hesabu kabisa kwamba Alibaba asiamke kabisa ili aweze kutanga. Pendo Njau anacheka.
Haikuwa knockdown kwa sababu haikutokana na ngumi halali, ilikuwa ni push aliyemsukuma.
Hakika anacheka Pendo
Kwa hiyo hii haihesabiwi kwenye zile knockdowns.
kabisa. Alibaba Tarimo kwa muda mrefu ukilinganisha na Karim Mandonga ambaye amepata mapambano mengi siku. Na pambano limekwisha. Pambano limekwisha. Bado kuna maneno Mandonga anamwambia mimi ndo kiboko.
Yes.
Karimu we. Acha. Pepesu pepesu, peresu peresu, kata kata. Huyo. Haya bwana.
Kwa hizi knockdowns tatu ambazo Karim Mandonga ameziandikisha, bila shaka yuko mbele kwenye scorecards. Yuko mbele kwenye scorecards.
Haina ubishi.
Haina ubishi.
Yani kwa mtaalamu wa ngumi unajua kabisa kwamba ni Karim.
Three knockdowns kwenye fight ambayo pia wewe ambaye ulipelekwa kwenye kamba haukuonekana kuliendesha pambano kwa kiasi kubwa sana. Huwa ni kawaida na ni rahisi kuweza kupredict matokeo ambayo majaji watatuletea hapa. Ila ilikuwa ni fight nyingine nzuri kwa Karim Mandonga, na huu ni mwendelezo wa ushindi.
Judge namba 1 yeye ametoa point 34 kwa 40. Judge namba 2 yeye ametoa point 34 kwa 40. Judge namba 3 yeye ametoa point 34 kwa 40. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutokea kona ya blue, Karim Mandonga.
Mtu Kazi, Nash MC mwana hip hop anamtumia message hapa, ananiambia anamtazama kipenzi cha Watanzania Karim Mandonga, na bahati nzuri hajawaangusha mashabiki wake, na anatuonesha kwamba bado yuko fiti, angeweza kuendelea na hii fight.
Shughuli kweli kweli.